Kwenda kuvunja madhabahu, nataka kwenda kuvunja madhabahu na usina boka na kitu chiri chiri pa. Sasa wewe utasaidika vipi? Hakuna msaada. Wacha tuendelee hapo mbele. Biblia inasema kwamba kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake atapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye atakayemkimbilia Bwana atafunikwa na mabawa. Haleluya. Kwa hivyo hakuna presha, hakuna sukari, hakuna uganga wala uchawi. Haleluya. Kwa hivyo wewe unayebabaika kwamba ni tabiri la mwana numwanu nilogie, ne tabiri la mwana numwanu nilogie, maana wewe kumoni, wewe mwenyewe ndio uko na alama zako. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa, kabona ndeo amababa yodeka na kido na shekele yake kwabenda sumbukana na yake. Haleluya. Atuone chenye katabirilwa chenye tesa. Wewe ndio unajitesa, maana utaki njia. Yule ni Mungu wao. Wewe saa hii Mungu amekufunika, amekutoa katika mivumo, amekutoa kwa mapango, amekutoa kutolewa nguo kwenda kufanyiwa matambiko barabara katikati usiku. Umetolewa huko. Tena ndio bado ungali unawauliza. Nani mkini? Bwana sio sana. Unajua wale watu wanafanyaga mambo. Hata unasikia watu hawataki kutoka kwa makano. Baba manyakutu, ishitukushe funwa ngubo mwantu wa ndio katikati ya barabara. Nyama yako ile. Sema mama alikuwa. Si nyama ziko. Maana bamanya putu wakati wa kuwekwa kwa barabara kindo njia panda. Kumali wewe baenda shi. Lakini benda kwenye hivyo tukofose lakini nyama yako ile. Sasa sema mama Sharu. Na ndipo unaona watu ukiwaondoa katika zile nyama hamsikizani. Weko rasi vibwano yani viende sawa na batini wewe mtukuta lakini viche vineko nyama, maana nyama bado ziko zitakuwa zimechinjwa. Hai. Unajua kuna mambo mengine huwa watu hawaelezi. Hata unasikia watu wanasema ele bana badi njana kichuku kwende kimilishwa mtukuta na kiu. Kwende kwa na mafumba barabara katikati ya barabara. Sasa kwani unafikiri kitu cha mchezo? Wewe unafikiria watu wanakataa kutoka kwa nini kwa madhabahu nini? Kwa sababu ukachezeshwa uongo nyama leko.
Ni kweli. Kweli hata ile njia ya kuingia sehemu pale madukani ya pale kunaitwa Mwakanye pale. Kijana mwingine sijui alichelewa, akaja akakuta wamama na wavulana, yaani wamama na watoto wao na mabwana zao wanafanya matambiko yao hapo barabarani.
Bwana sio sana. Sasa nataka niwaeleze kitu mwelewe. Haleluya. Unajua bado huwa hamnipendi. Unajua kufanywa ile matambiko, yaani ile kitu wanafanyaga nyama mwenyewe waputa, lakini matambiko atakapofanywa, sasa tutafanya matambiko ukiwa na nguo. Unanipata? Nguo mtawacha hapa, marufunye nguo, nderufunye nguo, banyumba bakafunye nguo, vose mkonabo na mwanda tutu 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 tutu. Barabara katikati. Kwa maana ki tunataka niwaeleze mambo vile mnatesekea. Barabara katikati, chia tano, nchi yafuma humu yenda humu. Ishika fuma humu yenda humu. Katikati sasa. Mbozomo kabakotwara. Sasa ndio nyinyi mnataka munielewe. Wewe umeenda ukaona uchi ya mtoto wako.
Kwa mama na shida muda banoko. Wewe unafikiri watakuja tena? Yeah? Yeah? Twendeni. Haleluya. Na ndiposa unakuta kama watu watafundishwa neno la Mungu kabisa kichizi, ndio maana nafundishaga kichizi watu waelewe. Sasa hebu niambie hao watoto, kwenda uangalie sasa polepole kama hao watoto wataoa. Hakuna. Hata kuona mtu aweza Mungu kaka kabisa hata yani ukimwona yani hata yako katika ulimwengu mwingine. Hebu mfuate polepole. Mnuge tu mbombo na hao wenjeru. Ule mata. Na akitoka pale wanawekea ile mafumbo ya kondoo kila kitu na usema mtumandazi msioge. Sasa walipowakuta namna anzikana hiyo boma yose hiyo vitu ilifanyika kwa hiyo boma, kama hao watoto wako na nini na maendeleo. Na vile wakifanyiwa pale wametolewa sadaka. Mwezi fulani fulani ataenda. Mwezi fulani fulani ataenda. Watakuwa ile miungu watakuwa wameelezwa kwamba huyu bwana uno mwana wa imbili unanua kali wakadadu andashua boma fulani kwa bawi wakausiku hivyo hivyo utaonaga challenge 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 ile ukoo, kwa sababu system ya nyama ni ikifanyika mambo pande hii kwa wajomba itafanyika kwa mashemeji, ikifanyika kwa mashemeji itafanyika tena pande hii, kwa sababu mlikula nyama moja. Nini Bwana sasa